Asante Flora, nimekupokea vizuri kwa njia iliyo njema. Asante sana hapo ulipo, ambapo uko nje kidogo, nasi tuko katika upande mwingine. Mtazamaji, unachokiona hapo ni jeneza la mwili wa hayati Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu, ukiwekwa katika eneo lililoandaliwa tayari kwa ajili ya wananchi kupita na kutoa heshima zao. Leo ni tarehe 16 ya mwezi Februari mwaka ni 2024. Na hivyo basi mwili ule, jeneza lile linaandaliwa tayari wananchi kupita mbele yake na kutoa heshima zao za mwisho. Hapo shughuli za kiprotokali zikiendelea kwa upande wa wanajeshi hawa ambao ni vijana waliohusika katika kubeba mwili huu, ambao wengi wao hasa wanaonekana kwamba ni mameja. Wanaonekana kwamba ni mameja wa jeshi hawa. Wanapiga saluti hapo. Tutazame kinachoendelea. Wamechanganyika, kuna mameja hapo, lakini pia na wengine wenye vyeo tofauti nao. Mbele yako pia hapa wanaonekana ni familia pamoja na baadhi ya viongozi wa serikali na chama ambao tayari wamekwisha kuwasili hapa kushiriki katika safari ya mwisho hii ya kumwaga mpendwa wao hayati Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ninayezungumza nawe naitwa Gabriel Zakaria, lakini sitakuwa peke yangu, niko pia na mtangazaji mwenzangu hapa kutoka upande wa ZBC ambaye tutashirikiana naye kwa karibu sana kukuletea matangazo haya. Hivyo tafadhali makinika nasi, tufuatilie katika matangazo yetu haya moja kwa moja tunayokuletea kutoka hapa nyumbani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Idadi ya watu bado inaongezeka kadri muda unavyozidi kusonga mbele. Idadi ya wananchi, viongozi mbalimbali wa chama na serikali inaongezeka. Mbele yako hapo unaowaona ni waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, lakini pia yuko waziri Jenista Mhagama, waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Nyuma yake pia pale namuona mtendaji wa mahakama naye yuko pale, Elisante Gabriel, lakini pia naona nyuma yao wapo viongozi wa kabila la Kimasai, na hawa itakuwa ni Malaigwanani. Malaigwanani ni viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai, tena wenye madaraka makubwa. Kuitwa Laigwanani ni moja kati ya cheo kikubwa pia, na ni watu ambao katika jamii ni muhimu zaidi katika kutoa mwelekeo, katika kuongoza. Na mbele yako hapo unamwona ni mjane Mama Regina Lowassa, yuko pamoja na watoto wake hapo. Namuona Pamela Lowassa pia, naona wadogo zake, naona watoto wake wengine walioko hapo, nao wanashiriki katika safari ya mwisho hii ya kuaga mwili wa mpendwa wao, wa baba yao, wakisema baba, kwa heri, kwa heri ya kuonana, tutaonana tena mbinguni. Namuona pia hapo yupo huyu ni Olaiguana, ni wa kabila la Kimaasai, ni moja kati ya kiongozi mkubwa wa Malaigwanani wenzake, ndio wanaonekana hapa.
Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Regina Lowassa, mjane wa hayati Edward Lowassa, pamoja na familia kwa ujumla, waheshimiwa wazee wetu wa kimila, waombolezaji wenzangu, wana Monduli, wana Arusha, tuanze ratiba yetu kwa ibada fupi na kwa heshima na taadhima
Na tusikilize pengine utaratibu unaotolewa na msema chochote.